Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Cecilia Masige.
Una shida ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza, binafsi nilikuja katika hili kanisa nikiwa nimechoka, nina matatizo kibao. Ya kwanza, nilikuwa na changamoto ya ndoa.
matatizo.
Nilikuwa nina ndoa lakini ndoa ilikuwa imevunjika. Nikawa nimepoteza mali zote, nyumba zote, magari yote. Nimekuja nimechoka, sina kitu. Nimekata tamaa.
Ehe.
Nimefungua biashara, nilikuwa na kazi, bahati nzuri nilikuwa na kazi, nikafungua biashara, biashara nayo ikawa haifanyi vizuri kabisa.
Sawa.
Pamoja na changamoto hiyo ya familia, nikapata changamoto kazini. Bosi wangu nilikuwa nafanya naye kazi akafungua kama kesi, nikapelekwa makao makuu kazini kwetu. Nikawa nashtakiwa, ninatakiwa kusimamishwa kazi. Siku ya baraza kulikuwa na mkesha hapa Jumanne.
Sawa.
Nikaja nikakesha hapa, nikatoka hapa nikaenda kazini makao makuu kwenye kesi. Nafika kwenye kesi, faili langu linaitwa. Baada ya kufanyiwa kesi, mimi nikabadilishwa nikapandishwa cheo.
Kapandisha cheo. Wewe nyanyua mikono yako juu, piga makofi. Ungenyanyuka kwenye kiti chako ukapiga makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Yaani ilikuwa inatakiwa sikize kesi kwamba sasa kuna kuhukumiwa hata kama ni kazi waachishwe kazi.
Nilikuwa naachishwa kazi.
Lakini badala ya kusomewa kesi unasomewa kupandishwa cheo.
Faili langu limeitwa, mabosi wamekaa, linawekwa mezani, naambiwa mbona una cheti kizuri sana kingine kikubwa? Unaonaje tukikubadilisha kazi? Sasa ile ile nikatambulishwa idara pale pale makao makuu ile ile.
Saa hiyo hiyo watasema kwamba umekuweza, lakini ukishakanyaga ngomeni Yesu anakupandisha zaidi. Ruka juu, chapa makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Yule bosi ambaye sasa alikuwa anategemea mimi nitafukuzwa kazi, mimi nikawa bosi wake. Anakuja anatakiwa aripoti.
Ngoja rudia hapo kidogo. Yaani
Yule bosi aliyekuwa anategemea mimi nisimamishwe kazi, mimi sasa nikapelekwa makao makuu, mimi ni bosi wake.
ni bosi wake sasa. Hebu sema kikombe walichonichanganyishia. Ruka juu, sema wachanganyishie maradufu.
Sikuchukua muda mrefu, pamoja na hiyo shuhuda, ndani ya miezi 5 tu Yesu wa madhabahu alinitambulisha kutoka katika kudharauliwa nikiwa nimekata tamaa. Niliitwa tena nikapewa barua ya kusimamia kitengo pamoja na watu niliowakuta wengi ndani ya miezi 5 katika nafasi niliyopewa. Nikabadilishwa tena nikapewa kusimamia kitengo. Kwa hiyo namshukuru sana Yesu wa madhabahu hii.
Yesu akawa amekuheshimisha. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Shuhuda ya tatu ni kwa ajili ya mtoto wangu. Nina watoto, ila kupitia kadi ya partnership jana Yesu amenitendea maajabu, nikaona bora nililete kwa mwenyewe ambaye inamuhusu. Mtoto wangu alikuwa ametoka shule jana anajisikia vibaya na tonsils anaumwa. Nikamuita niende naye hospitali. Leo ikakataa, nikamwambia njoo, leta mafuta. Tunaenda kwenye vichupa hakuna mafuta. Nikamwambia njoo tuombe. Nikakumbuka sijafanya toba, nikasali mwenyewe, nikachukua, nikakumbuka na kadi ya partnership ya msingi.
Sawa.
Nikachukua kadi ya msingi, nilipoigeuza tu akaniambia wewe unatuwekea huyo nani? Kwa nini unatuwekea huyo mtu?
Mtoto wako huyo?
Mtoto wangu. Kwa nini unatuwekea huyo mtu? Nikamwambia kwa nini unamfahamu? Akaniambia muondoe, macho yake yananiunguza mtoto.
Na baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo akaniambia mimi ni big snake. Akaongea mimi ni big snake natoka India. Na tulifanya kikao kutoka India tuje tuangalie tumpate huyu jamaa. Tukaangalia nyota ya nani tutakayemshika ambaye anaenda kwenye hili kanisa ili tuweze kupambana na huyu jamaa.
Manake mtoto wako hapo anaongea sasa.
Anaongea mwanangu.
Yuko wapi?
Yuko pale, ameketi pale.
Ungemuita kwa sababu umemleta penyewe.
Prince Moses. Prince Moses.
Hebu ungekuwa unachapa makofi mazito na vigelegele vikubwa, manake mtoto anajitambulisha anasema mimi ni nyoka mkubwa. Hebu ongeza tena makofi na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo. Labda hajasikia, muite tena.
Prince Moses. Amekimbia nje huyu. Yule kule.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa. Na umekaa naye kwa hujui chochote kabisa.
Sijawahi kufahamu kwa kweli, ila tu nimekuwa na changamoto naye, magonjwa yanakuja nikishika hivi naomba naye, wakati huo huo inatoweka anapona. Hata ile jana baada ya kuomba naye, baada ya kuzungumza naye ikakata akapona. Akaniambia mimi nimetoka India, tulishaenda tulikutana Kigoma kwa ajili ya huyu jamaa. Kikao chetu tulifanya Kigoma, tukazungumza tukasema tumfuate. Sasa tukatafuta mtoto mwenye nyota ambaye anasali katika hilo kanisa ili tuweze kumuingia. Tukaenda tukashuka aga ya Goba, tukafika kwenye shule yao.
Kwa sasa akasema vyote.
Ehe.
Na kwa sababu yuko hapa sasa najua kila kitu kitakaa sawa sawa. Ongeza tena makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.